Na Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi wa wachache bungeni ameunga mkono marufuku ya muguka. Akizungumza kutoka Mombasa, Wandayi alisema kuwa utafiti na wataalamu wamegundua kwamba matumizi ya majani ya muguka yanaweza kuathiri vibaya vijana. Mwandishi wetu Lea Nelima na taarifa hiyo.
Muguka imekuwa kati ya mjadala mkali katika miezi ya hivi majuzi, kwani imehusishwa na idadi ya shida za kijamii na kiafya na hivyo kusababisha wito wa kupigwa marufuku. Kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi sasa ameunga mkono mjadala huu, huku akizungumza kutoka Mombasa. Wandayi alisema kuwa wakulima wa miraa na muguka wana haki ya kufanya biashara yao, ila watakuwa wanahatarisha maisha ya watu nchini, hasa vijana. Kulingana na utafiti, idadi ya watu wanaotumia muguka nchini imepanda kufikia 1500 kutoka 1000 kati ya Januari na Mei mwaka huu. Wagonjwa takriban 100 waliweza kufikishwa kwenye kituo cha afya ya kiakili kwa ajili ya matibabu. Utafiti huo pia umeweza kuonyesha kuwa kati ya watu wanaotumia muguka, vijana kati ya miaka 15 na 25 ndio wengi zaidi.
Whereas the farmers of Miraa and Muguka have got the right to derive livelihoods, such right must be tempered with the greater good of the country as a whole. Our thinking and position is that it is not in the interest of this country.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.